Kitabu cha Njia Salama cha Kiingereza Steps to Christ, ni ukurasa 93 na ile paragrafu ya pili, anasema maombi ni ufunguaji wa moyo kwa Mungu kama kwa rafiki, sio kwamba tumjulishe namna tulivyo, sio, lakini ili kwamba ituwezeshe sala kumpokea yeye. Sala haimleti Mungu chini kwetu, lakini inatupandisha sisi kwake. Haleluya! Sala iko hivi, hatuendi kwenye sala ili kumjulisha jinsi tulivyo, Steps to Christ. Yaani ukienda katika sala na kichwani unataka umweleze Mungu ajue jinsi tulivyo, hiyo siyo nafasi ya sala. Tafuta nafasi nyingine ya kufanya hilo, kwa sababu Mungu hajulishwi tunayopitia kupitia sala. Prayer is not to make God know what we are. Sio kwa ajili ya jambo hilo. Sala hiyo sio kazi yake. Ya pili, sala haimshushi Mungu kwetu. Ikiwa Mungu yuko hapa hapa hivi, halafu mimi naenda kusali niko hapa, sasa mimi nimepiga magoti hapa, sala haimtoi Mungu hapa alipo aje hapa mimi nilipo. Sio kazi ya sala. Sala ina mambo makubwa mawili na yote yana maana moja. La kwanza, sala ina kazi ya kufungua moyo wangu nimpokee nani? Nimpokee Mungu. To open our hearts in order to receive God. Kwa hiyo sala inafungua moyo wangu mimi ili nimpokee Mungu, sio nipokee vitu. Naomba msikilize vizuri, kwa sababu 10 days of prayer, siku 10 za maombi, kwa hakika usipojua hili, nisipojua mimi nitapoteza. Sala ninanisaidia mimi na wewe, moyo wangu ufanye nini? Ufunguke. Kitu gani kiingie? Mungu aingie ndani. Jambo la kwanza hiyo. La pili, sala inanitoa hapa nilipo mimi, inanipeleka alipo Mungu. Sio Mungu alipo anifate nilipo. Ila sala inanibeba pale nilipo, inanipeleka alipo nani? Hiyo ndio kazi ya sala, inafungua moyo nimpokee yeye, na inanitoa pale nilipo, inanipeleka pale Mungu alipo. Kwa nini? Naomba usikilize vizuri. Ikiwa Mungu anatolewa hapa kwa sala yangu anifate hapa nilipo, maana yake Mungu anabadilika, na hivyo kuwa kwake pale amekuwepo kimakosa. Mimi nilipo pale ndio saizi yake aje. Kwa hiyo ninamfanya Mungu anayekosea, mimi ndio niko sahihi. Kwa hiyo Mungu, toka hapo ulipo, njoo pale mimi nilipo. Sasa nasema hapana, ikiwa njia ni hii, mimi kazi yangu ninaposali, sala inanitoa kwenye njia yangu, inanipeleka kwenye njia ya nani? Kwa njia ya Mungu, sio Mungu aje upande wangu. Kwa hiyo sala inaofungua moyo nimpokee yeye. Moja, mbili, sala inanipandisha mimi kutoka hapa nilipo kwenda pale Mungu alipo. Kwa hiyo haina swala la kupokea mkate, haina swala la kupokea afya njema, haina swala la kupokea habari ya ajira. Naomba usikilize vizuri, kwa sababu tutakuja kuiangalia hayo yana nafasi gani basi, kwa sababu sala ina kazi kubwa hii ifuatayo: inanifanya mimi niwe na Mungu.